Habari zenu jamani wa Tanzania. Nitashangaa sana kumuona Mwandambo asipochukuliwa hatua. Yaani nitakuwa Mtanzania wa kushangaa sana, ambaye nitashangaa mno kuona Mwandambo asipochukuliwa hatua za kisheria. Yaani nitashangaa mno. Yaani nitashangaa sana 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 kwamba huyu Mwandambo asipochukuliwa hatua za kisheria. Lakini sisi ambao tunahamasisha maandamano ya amani tunaanza kutishiwa kwamba jeshi letu lipo imara. Lakini Mwandambo ambaye anaonyesha dalili za hatari siku ya maandamano, anaonyesha hadi mfano wa silaha, bunduki, pisto, asipochukuliwa hatua za kisheria, nitashangaa sana. Sasa hiyo ndio mnasababisha wananchi tuingie barabarani, na hiyo ndio mnatupa nguvu. Yaani hiyo ndio mtasababisha sisi tuingie. Yaani hiyo tu, yote ya kuonyesha hiyo Mwandambo, si Mwandambo ambaye mlimfira mkundu nyewe polisi, ambaye mlimfira mkundu kachanganyikiwa, alafu anaanza kuonyesha silaha kwenye mitandao ya kijamii ya kwamba akiwatishia waandamanaji kwamba tokeni muone. Nitashangaa sana jeshi la polisi likikaa kimya na masuala haya kwamba asipochukua hatua za kisheria, asipochukua hatua za kisheria, nitakuwa mtu wa kwanza mimi kushangaa kwenye nchi. Yaani nitashtuka mno. Ina maana mtakuwa mmemtuma nyie kwa kimvuli. Ina maana atakuwa amepata maagizo kutoka kwa polisi. Maana polisi sasa hivi mnaogopa kutoa vitisho. Sasa hivi polisi mnaogopa kutoa vitisho kwa waandamanaji, maana mnajua dunia inawatazama. Mnaogopa maana mna wasiwasi. Sasa mnaamua kumtumia kibaka ambaye mlimfira mkundu, ambaye mlimfira matako Mwandambo, ambaye mlimfira nyinyi. Sasa nimeshachanganyikiwa, mnaona kama mlitumia kama doli. Mnampatia doli za pistol, doli za bunduki. Unaelewa? Aje kuwatisha waandamanaji. Nitashangaa sana, nitakuwa Mtanzania wa kwanza kushangaa, na nitashangaa sana kuona jeshi hili hili ambalo ni jeshi la polisi lisipomchukulia hatua za kisheria. Lakini sisi ambao tunahamasisha maandamano haya, sisi ambao tunasema tunakuja kwa amani, tukianza kuongea kwamba tunakuja kwa amani, mnatuita sisi tunakuja kuvuruga amani ya nchi. Yaani sisi tunakuja kuvuruga amani ya nchi. Amani ya nchi. Sawa? Lakini anayetishia kuua watu, sisi ni wavurugaji, ila anayetishia kuua watu na anaonyesha kabisa tena yupo huru hadi anavuta bangi. Bangi kabisa, anavuta hadi bangi, mfano wa bangi. Yaani anatuonyesha yeye ni muhuni sana, yeye ni muhuni. Yaani sisi sio wahuni. Oya Mwandambo, sisi watoto wa ghetto bro. Sisi watoto wa mtaani kaka. Sio watoto wa uswahilini. Yaani kama yaani wewe Mwandambo pole sana. Kwanza hatuwezi kwanza taira. Yaani ulishafiro mkundu, upo sawa. Sasa polisi wanakutumia. Kwa sababu polisi wanaogopa. Sasa nitashangaa sana kuona jeshi la polisi lisipomchukulia hatua za kisheria. Sasa ngoja tusubiri. Si mmemtumia Kenya. Sasa sisi tuanze kuonyesha mapanga, tuseme tunaonyesha mimi juzi hapo nimecheza na panga tu. Mimi nacheza tu mapanga, nacheza tu, nimecheza nikishikilia panga kulingana na mila yetu na tamaduni zetu za Kikuria. Mmeanza kuweka kwenye comment anahamasisha maandamano ya vurugu. Wana panga, panga la nini? Panga la nini? Na mimi nilikuwa nacheza, njoo mkoa wa Maru uone watu wakicheza na panga. Kipindi cha tohara, njoo mkoa wa Maru uone watu kipindi cha tohara wanapotembea na panga, wanaruka juu na panga, kipindi cha tohara. Hiyo ndio mila yetu sisi. Mimi nilikuwa nacheza pale kulingana na mila yangu mimi. Lakini nyinyi mkaanza kuogopa hapo chini kwamba wana anahamasisha maandamano ya vurugu, maandamano ya mapanga. Lakini sasa nyinyi huyu Mwandambo huyu mmemtumia nyinyi polisi kuleta hofu kwamba watu sasa hata sio kuhofu. Hiyo ni kututia ujasiri mkubwa sana, na tutakuwepo barabarani tarehe 7 mwezi wa 7. Yaani lazima tuandamane. Sasa Mwandambo unayetumiwa na umbwa zako au vinyago zako au polisi. Unaelewa? Sisi hatuna tunachoogopa, sisi tuisho na damu imemwagika, tuisho na damu imemwagika Tanzania, hatuna shida, yani hatuna uoga wote ule saizi. Sasa ninataka jeshi la polisi. Sisi waandamanaji, sisi wananchi, tunachotaka ni jeshi la polisi lichukue hatua za kisheria kwa Mwandambo. Akamatwe, aeleze maneno aliyatoa wapi, kwa sababu maandamano yapo kisheria na hatufai kuogopa na kutishwa na mtu yoyote kuhusu maandamano. Na kama mtaki maandamano, toeni kipengele cha sheria kwamba Tanzania hakuna uhuru wa mkusanyiko, ibara 20. Toeni hicho kipengele cha ibara 20. Toeni hicho kipengele, maana ndicho kinawaumiza. Toeni kipengele kinachosema hakuna uhuru wa kukusanyika na kufanya maandamano. Toeni hicho kipengele cha sheria. Kama serikali ya CCM hamtaki maandamano, futeni hicho kipengele cha sheria. Jambo la mwisho nikirudi kwenu. Wewe katibu mwenezi wa CCM. Kwa sasa sitaki nikutaje. Umesema kwamba Chadema wanapanga vikao vya siri kuhamasisha maandamano.
Pole sana. Hakuna popote pale Chadema wanahusishwa kwa haya maandamano, na sisi hatutaki Chadema kwa haya maandamano, wakae pembeni. Haya maandamano ni ya wananchi wote, kuanzia CCM, kuanzia Chadema, kuanzia ACT, wananchi wote ambao ni wapigania haki. Haya maandamano hakuna mtu wote wa Chadema ambaye anahamasisha maandamano. Mfano tuongelee Tom Mpaya. Tom Mpaya ni mwanaharakati, lakini hakuna mahali ambapo mwana kwenye peji yake ameposti maandamano ya Sabasaba kwa sababu yeye ni mwanasiasa. Sasa haya maandamano si ya kisiasa. Haya maandamano ni ya wananchi, haya maandamano ni ya wananchi. Hakuna mahali Chadema wanahusishwa. Wewe katibu mwenezi wa CCM, toa ujinga wako hapo, toa upumbavu wako hapo. Hakuna vikao vya siri ambavyo Chadema wanapanga maandamano ya vurugu. Wewe kama nataka nyinyi, kama mna vita na Chadema, fanyeni vita vyenu huko. Haya maandamano ni ya wananchi na serikali basi. Haya maandamano ya wananchi na serikali. Haya maandamano hayahusu hao watu wengine. Kwa hivyo wewe katibu mwenezi, kaa utulie, kaa kwa kutulia. Kaa kwa kutulia umbo, kaa kwa kutulia, kaa kwa kutulia. Haya maandamano hayawahusu. Haya maandamano ni wananchi na serikali. Tunataka kujua ni haki, tunakataa utekaji, tunataka katiba mpya, katiba mpya si marekebisho ya katiba. Tunataka katiba mpya. Tunataka Lissu aachiliwe. Lissu ni mtu kama Mtanzania, kama Mtanzania. Si kwamba juu ni Chadema tunyamaze kama wananchi. Lissu anaonewa. Mtu yote ambaye anaonewa tutapaza sauti. Mtu yote anayeonewa tutapaza sauti. China tunataka mwili wa Humphrey Polepole, mwili wa Humphrey Polepole, marehemu Humphrey Polepole, maana mshamuua, mrejesheni azikwe na familia yake. Tunataka Mdude mwili wake urejeshwe, azikwe na familia yake. Tunataka Soka mwili wake urudishwe, azikwe na familia yake. Tunataka Ben Saanane mwili wake urudishwe, azikwe na familia yake. Tunataka watu wote wa mauaji ya tarehe 29 waliohusika wakamatwe, wachukue hatua za kisheria. Tuna sababu. Tunataka ajira kwa vijana. Vijana wana ajira. Tunataka mfumo bora wa uongozi. Tunataka si kwamba maneno tunataka kwa rais ndiye anafanywa kazi. Tunataka uongozi bora, si bora uongozi. Si kwa mjio ya mtu, si kwa maneno ya mtu. Uongozi utengenezwe, sheria zitengenezwe ambazo zinawajali wananchi. Basi, asanteni sana. Ndugu wa Tanzania, taarifa hii inaileta kwenu kutokana na taarifa ambayo inazagaa mitandaoni kuhusu jeshi letu la wananchi JWTZ. Taarifa hiyo inasema kuwa vijana wote wa JKT wanaombwa kurudi kwenye kambi zao mara moja. Taarifa hiyo mimi naikanusha, nasema kwamba vijana wa KT tumechoka kutumiwa na jeshi letu la wananchi la JWTZ. Wenyewe wapo wameshajiajiri, wamewaajiri vijana wao, lakini si vijana wa JKT hatuna ajira. Wamesema kuwa vijana wote ambao wamefuzu JKT wanaombwa kurudi kwenye kambi zao. Mimi nasema hivi, vijana wenzangu wa JKT, kumbuka mafunzo tuliyokula yalikuwa ni mafunzo ya kulinda mipaka ya nchi yetu na kuwalinda wananchi. Kama kawaida, wananchi ni mali ya jeshi, na ndio maana mwanajeshi haruhusiwi kumuua mwananchi wala kumpiga risasi. Kazi ya mwanajeshi ni kuilinda mipaka ya nchi. Kumbuka mazoezi tuliyokula kwa nguvu. Tuliyakula mazoezi mazito tukaumiza miili yetu kwa sababu ya kuwalinda wananchi na mipaka ya nchi. Ndugu wenzangu, vijana wenzangu wa JKT, kumbuka kiapo ambacho tulikula kwenye kambi.